Marhaba mtazamaji mteule, karibu kwenye taarifa za KTN leo Jumapili. Kumbuka kwamba tuko katika msimu wa siasa na vile vile uchaguzi unawadia utakaofanyika tarehe 4 mwezi Machi, na bila shaka siasa kwa njia moja au nyingine haiwezi kuepukika kwenye taarifa zetu, na kama ilivyo ada, basi tutakuwa tukizuru maeneo mbalimbali ya taifa letu la Kenya na kuweza kuchanganua na kuweza kuangalizia wanasiasa na ajenda zao na manifesto zao kwa ujumla. Hii leo basi tumevuka milima na mabonde na tumeelekea moja kwa moja hadi katika kaunti ya Mandera, ambapo kama nilivyokudokeza mbeleni ni kwamba studioni tupo naye Captain Ali Ibrahim Roba ambaye ni mmoja wa wale wanaowania kiti cha ugavana katika kaunti hiyo. Captain Ali Ibrahim Roba, karibu sana katika studio za KTN.
Asante Ahmed.
Naam, labda kwa kuanza tu, kwa mtu asiyekufahamu, tupe wasifu kukuhusu. Roba ni nani?
Kwa jina mimi naitwa Ali Ibrahim Roba na nimetoka katika sekta ya aviation. Nimekuwa msimamizi Director of Flight Operations kampuni ya DAC Aviation International ambayo inafanya hali ya kusaidia humanitarian relief operations Afrika na Asia katika nchi karibu 9. Na background yangu ni mimi ni rubani, lakini rubani msimamizi katika hiyo kampuni ya DAC. Masomo alhamdulillah nimeweza kutoka katika shule ya upili pitia Kenya Utalii College Hospitality Management, nikafanya degree Bachelor of Commerce University of Nairobi. Hapo baadaye nikafanya Master of Business Administration pia University of Nairobi, pamoja na courses nyingi zinazohusiana na mambo ya aviation.
Na kwa sasa basi kwa nini uachane na aviation? Kwa sababu ufahamu ni kwamba aviation inalipa vizuri, mbona ujiingize kwenye siasa
Ahmed, kwa kweli aviation nalipa mzuri, lakini ukiangalia hali yetu ya wakaaji wa kaunti ya Garissa, Wajir, Mandera ya kaskazini mashariki, ukiangalia utapata ikiwa wote wenye kusoma na kuweza kusimamia hali ya usimamizi wa rasilimali za kaunti, tukiweza kujitolea kwanza kujitengezea nafasi nzuri ya kuishi Nairobi na kufanya kazi ambazo tunafanya.
au kaskazini mashariki mwa Kenya?
Na kwa sasa hii sheria mpya imeleta hali mabadiliko ya kuweza kujisimamia, kuweza kubadilisha hali ya maisha ya wananchi wa Mandera. Mimi nimejitolea, umri wangu ni miaka 39. Nimeangalia na kusema miaka 5 zijazo, kwa sababu area yangu ya expertise is system development. Kuweza kuweka mikakati ya hali ya usimamizi ya vile hiyo kaunti inaweza kuraniwa na wenye kuja baada yangu, kuweza kuhakikisha hiyo imefanyika. Kwangu mimi ni hali ya wananchi wa Mandera ambao they are, ni kaunti ya pili katika Kenya kwa upande ya umaskini, ni kaunti ya 4 katika Kenya kwa upande ya corruption, ni kaunti ya mwisho kabisa upande ya performance ya masomo. Ikiwa sasa mimi najiita mtu ya Mandera na nitakaa niangalia wanasiasa wa zamani na vile walivyosimamia rasilimali za kaunti hiyo na kuendeleza umaskini katika kaunti iendelee, itakuwa ni shida. Wengine wetu lazima wajitolee, turudi nyumbani tuweze kubadilisha hali ya maisha ya wananchi wa Mandera.
Lakini katika muktadha huo huo unakuta kwamba baadhi ya manifesto, kwa sababu tumeangalia hata leo muungano wa Amani umezindua manifesto, wao katika ahadi zao ni kwamba serikali zote kwa zinasema kwamba zitaimarisha maisha ya kila Mkenya. Nikisema kila Mkenya namaanisha kwamba hata watu wanaoishi kaskazini mashariki mwa Kenya. Je, nyinyi kama viongozi wa eneo la kaskazini mwa Kenya, mwahisi serikali imewatenga, imewabagua, inawanyima haki zenu za kimsingi?
Serikali tangu tujinyakulie uhuru, serikali zote kutoka Mzee Jomo Kenyatta, Rais Daniel Arap Moi pamoja na Rais Kibaki wamesahau wakaaji wa Mandera, Wajir, Garissa, Marsabit na eneo hizo, wakiwa wanasema hizo sekta haziwezi kujisimamia kiekonomi. Mimi nina imani ya kwamba mabadiliko tunaweza kuleta wenyewe na tukipewa fursa ya kujisimamia, kuangalia ni hali gani fursa tulizonazo katika kaunti zetu, tunaweza kubadilisha hali ya maisha. Serikali imetusahau Raia wa Mandera wanajihisi kama wamekuwa third class citizens ambao sio wa Kenya, kwa sababu ya hali duni ya maisha vile ilipo sasa hivi. Kwa mfano, kuna shule zimejengwa, wanafunzi karibu takriban 400 wana walimu wawili, watatu, wanne, classrooms ni wawili, na inakuwa ni barabara hakuna, hali ya usimamizi umesaulika kabisa. Sasa hii ni fursa inaletwa na ugatuzi. Tunataka kuchukua hii fursa inayoletwa na katiba kuweza kubadilisha hali zetu za maisha, kuweza kubadilisha hali hii. Sasa haitakuwa ni sawa na mipangilio zinazozungumziwa na pati zote wanazungumza. Sisi tunataka kuangalia hali yetu ya maisha, ni nini tunaweza kufanya sisi wenyewe. Tukiangalia tuna fursa ipi, tunaweza tumia rasilimali tunazopata kuweza kuhakikisha kwa tunaleta mabadiliko katika kila sekta. Nikichukua kwa mfano River Dawa ni mto ambao muungano kwa karibu miezi 9 kwa mwaka ina maji, lakini less than 1% ya hiyo river imewekwa, ukingo wa hiyo river inatumika na irrigation. Serikali inajua ya kwamba hii area ni area drought prone, wangeweza kuweka rasilimali ya kutosha kuweza kuweka irrigation, ndo hali yetu ya maisha upande ya chakula iweze kuendelea. Na mimi nina imani kama mtu aliyesafiri nchi nyingi na kuangalia maendeleo katika kwa mfano nchi jirani kama Sudan ama Egypt, kuangalia vile wametumia Nile, tunaweza kuhakikisha kuweka mkakati ya irrigation schemes ambazo zitaweza kuendelesha hali ya maisha za watu ya Mandera.
Naam, Ali Ibrahim, umetoa mifano kwa sababu unajua shida ambayo tuko nao viongozi ama wako nao viongozi ni kumulika matatizo pasina kuyatafutia suluhu, ama suluhu ipo lakini hawana mbinu ya kuitatua. Tumefahamu kwamba eneo la kaskazini mashariki mwa Kenya, hususan eneo la Mandera ni eneo kame. Je, nyinyi kama viongozi ama wale professionals mnafanya nini kuhakikisha kwamba matatizo kama haya uliyogusia baadhi yao mnayatatua? Kwa sababu kuna swala la miundo misingi, ukosefu wa maji, ukosefu wa pengine hata matibabu bora, mambo kama haya mnayangalia vipi?
Kwa sasa mpangilio nilionayo mimi pamoja na wenzangu, na tuko kaunti nzima imeenda upande ya URP, na tuna matarajio kubwa ya kwamba kutoka governor, senator, women rep na viti 6 za bunge pamoja na county reps watatoka katika muungano ya Jubilee Alliance. Tumeshakaa chini na kupanga vile tunaweza kubadilisha sector by sector. Nikichukua mfano katika sekta ya elimu Mandera County imekuwa namba ya mwisho 47 katika result ya shule ya KCPE ambayo imewachiliwa hivi juzi tu, na hiyo imesababishwa na ya kwamba walimu hawako.
Ya KCPE.
Wale wanapata fursa ya kwenda kujifunza walimu katika kaunti ya Mandera ni wachache zaidi, na wale wenzetu wanatoka katika kaunti zingine wanaona hali ya kuishi katika sehemu zingine inakuwa vigumu. Sasa nia yetu ni kuweza kuajiri walimu sisi wenyewe kama kaunti ili kuweza kuendelesha fursa ya elimu. Na kwa sababu hatuna nyumba na vitu kama hivyo ambavyo vinaweza weka watu waweze kukaa hapo, tunataka kujenga nyumba za walimu kuweza kurahisisha, ndio tuweze kujenga misingi ya wanafunzi wetu kutoka primary, secondary na kuendeleza katika hiyo hiyo sekta. Ile university iko karibu zaidi na Mandera, iko kilomita 1000. Sasa sisi tumeangalia, tumesema na tunapakana na Somalia na Ethiopia, tunaweza kuweka chuo university katika kaunti ya Mandera ili tuweze kutrain walimu wetu, madaktari na kuweza kurahisisha hali ya masomo katika hiyo kaunti. Hiyo ni kati ya mpangilio upande ya hali ya masomo. Ukiangalia mambo ya hospitali, hiyo hiyo university ambayo tuna nia ya kuweza kuanzisha immediately. Tunataka kuhakikisha ina teaching and referral hospital hapo hapo ndio tuweze kusaidia. Tukiendeleza zile hospitali za wodi, hospitali za constituency headquarters kuweza kujisimamia. Ukiangalia fursa zingine, Central Province, Rift Valley, mambo ya kahawa na majani chai, serikali zilizopita imewapatia fursa nyingi. Mimi nina imani ya kwamba sekta ya mifugo Inaweza kuleta rasilimali nyingi zaidi kuliko sekta ya kahawa na majani chai.